Kristo Mass Bonanza ambayo inafanyika, inaanzia hapa kanisani kuelekea viwanja vya jirani ambapo kutakuwa na michezo mbalimbali na zitarushwa moja kwa moja na Jehova Jireh TV pamoja na redio.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kutakuwa na michezo mbalimbali kwa vikundi vyetu vya kwaya, lakini pia makuhani.
Amen.
Michezo mbalimbali ambayo ni namna ya ibada pia ya kukaribisha mwaka na kumaliza mwaka na kukaribisha siku kubwa kabisa ya Kristo Mass.
Amina.
Kama ni amina ungesema amina nzito.
Amina.
Tumekuwa tunaifikia jamii kwa namna ambayo ni ya mahubiri na nyimbo.
Amen.
Na kwa namna hiyo shetani ameweka mipaka mbalimbali. Ukiwa unahubiri, kuna watu hawataki hata kusikia redio yako au sauti yako.
Ndiyo.
Kuna watu hawataki kukiimba, kuna watu wanataka kusikia hata nyimbo zako.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kuwafikishia watu ujumbe kwa njia pia ya michezo mbalimbali.
Amina.
Ya kwamba Yesu sio na ngomeni, lazima tufahamu hapa sio kwa ajili ya watu wa dini fulani.
Hapana.
Hapa ni ngome, ni kwa ajili ya watu wa dini zote na madhehebu yote.
Amina.
Hata wasio na dini, Yesu sio hana mipaka.
Amen.
Yesu wa ngomeni anawaita wote na anawahudumia watu
wote.
Kama ni amina ungesema nzuri na Yesu akusikie.
Amina.
Kwa sababu hiyo lazima tuondoe mipaka tuliyojiwekea ambayo inaweza kuzuia uwepo wa Mungu kutembea katika maisha yetu.
Amen.
Lakini pia kuwatembelea na watu wengine ambao Mungu amewakusudia kuwakomboa.
Amina.
Kwa hiyo tutakuwa na Kristo Mass Bonanza kesho ambayo itakuwa ni maombi pamoja na michezo mbalimbali ambayo itajumuisha vikundi mbalimbali vya kwaya, praise pamoja na makuhani wote. Na mimi nitatua pale, nitakuwa kipa na daka mpira.
Aya. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Nidake au mimi nifunge magoli?
Ufunge magoli.
Nidake nizuie magoli yasiingie au nifunge mimi? Nifanyeje? Nifunge magoli eh? Haya basi, kama juzi kati tuliwafunga jamaa zetu 5-0, sasa hivi kesho itakuwa mbaya zaidi. Kwani mwenyewe ndani ya uwanja kitaeleweka, kitaeleweka. Basi itakuwa ni jambo nzuri sana. Tumebaki na siku 10 kuelekea Krismasi yenyewe.
Amina.
Na ni vizuri mfahamu Kristo alipozaliwa alivikwa mavazi mapya ya kitoto.
Amina.
Na sisi tuna mavazi mapya ya Krismasi.
Amen.
Kuonesha ya kwamba na sisi liko jambo linazaliwa kwenye maisha yetu.
Amina.
Kupitia Krismasi. Na kama hujabahatika kupata mavazi hayo, kitenge kinakuwa ofisini pale, utakwenda na kama umekwisha kupata, basi shona mitindo mizuri ambayo itampa Mungu utukufu na wewe. Mavazi haya, kitenge hiki kimeombewa.
Amen.
Na tuna aina tatu za vitenge na mimi nimeshona zote. Full suit kuanzia juu mpaka chini.
Amina.
Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimepiga hapa vizuri kabisa kwa sababu Mungu wetu hayuko uchi, amevaa.
Kabisa. Amina.
Yohana alipofunuliwa ya kwamba Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, Amini, Isaya anasema mavazi yake yalikuwa yamelijaza hekalu.
Ndiyo. Amina.
Manake Mungu amevaa.
Amen.
Kujaza hekalu, manake hekalu ni mwili.
Amen.
Sisi ndiyo mwili wa Kristo.
Amina.
Asema, je, amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu?
Ndiyo.
Na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu.
Amen.
Na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamharibu mtu huyo.
Amina.
Kwa hiyo miili yetu hii ndio tunapaswa kumvaa ili Yesu aweze Kuficha aibu yake.
Amina.
Asema nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa hamkunilisha.
Amen. Ndiyo.
Na ninyi mtasema ni wapi ulikuwa uchi hatujakupa nguo?
Wapi?
Asema kadiri ambavyo hamkuweza kufata maelekezo niliyoyatoa, ndivyo ambavyo hamkunitendea mimi, yes, ilivyo sawa sawa.
Ndiyo. Ni kweli.
Awapokea ninyi amenipokea mimi.
Ndiyo.
Na anayewapokea ninyi amenipokea mimi.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Anayewakataa ninyi amenikataa mimi.
Mimi.
Kwa hiyo utakavyovaa vizuri ni Yesu atakuwa umemvisha aliyoko ndani yako.
Amina.
Kumvalisha nembo ya ngomeni.
Amen.